Karibu kwenye Hadithi za Kiswahili, mahali ambapo tunakuletea hadithi za kusisimua, za kuvutia na za kufurahisha kwa lugha yetu pendwa ya Kiswahili. Jiunge nasi katika safari hii ya kugundua hadithi za kale na za kisasa zinazogusa moyo na kuamsha hisia. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele na kushare hadithi hizi na marafiki na familia. Karibu sana. Upendo wa kweli. Katika kijiji kidogo cha Mto wa Mbu aliishi kijana aitwaye Juma. Juma alikuwa na umri wa miaka 30 na alikuwa maarufu kwa ucheshi wake na moyo wake wa upendo. Alikuwa na rafiki wa karibu aitwaye Asha ambaye walikuwa pamoja tangu utotoni. Asha alikuwa na tabasamu la kuvutia na moyo wa dhahabu na alikuwa akimpenda Juma kwa siri kwa miaka mingi. Siku moja, Juma aliamua kumwambia Asha kuhusu hisia zake za kweli. Alimwalika Asha kwenye bustani ya kijiji, mahali ambapo walipenda kukutana na kuzungumza. Walipofika, Juma alikusanya ujasiri wake na kumwambia Asha, "Asha, nimekuwa nikifikiria sana kuhusu sisi. Tumekuwa marafiki kwa muda mrefu, lakini nahisi kuna kitu zaidi kati yetu. Nakupenda sana na ningependa tuwe zaidi ya marafiki." Asha alishangaa na kufurahi kwa wakati mmoja. Alimwangalia Juma kwa macho yenye machozi na kusema, "Juma, nimekuwa nikikusubiri useme hayo maneno kwa muda mrefu. Nakupenda pia na nimekuwa nikikuogopa kuwaambia hisia zangu kwa hofu ya kupoteza urafiki wetu." Walipokumbatiana, walihisi kama dunia yote ilikuwa imebadilika. Upendo wao ulikuwa wa kweli na wa kina, na walijua kuwa walikuwa wamepata kitu cha thamani sana. Walipanga maisha yao pamoja, wakijua kuwa walikuwa na nguvu ya kushinda changamoto zote. Miezi michache baadaye, Juma alipata kazi nzuri mjini na ilibidi aondoke kijijini kwa muda. Alimwambia Asha, "Nitakukosa sana, lakini najua kuwa upendo wetu utadumu hata kama tuko mbali. Nitafanya kila niwezalo kurudi haraka iwezekanavyo." Asha alikubali kwa huzuni, lakini alijua kuwa ilikuwa ni kwa ajili ya mustakabali wao. Walibadilishana barua kila wiki na kila barua ilikuwa na maneno ya upendo na matumaini. Hata hivyo, maisha mjini yalikuwa magumu kwa Juma na alikabiliwa na changamoto nyingi kazini. Siku moja, Juma alipata ajali mbaya kazini na kulazwa hospitalini. Alikuwa na majeraha mabaya na alihitaji muda mrefu kupona. Asha aliposikia habari hizo, alihisi moyo wake ukivunjika. Alisafiri kwenda mjini kumwona Juma na alipofika hospitalini, alimkuta Juma akiwa na maumivu makali. Asha alimshika mkono Juma na kusema, "Juma, nipo hapa kwa ajili yako. Tutapitia haya pamoja na nitakuwa nawe kila hatua ya njia." Juma alihisi faraja kubwa na nguvu kutoka kwa upendo wa Asha. Alijua kuwa pamoja wangeweza kushinda changamoto yoyote. Kwa msaada wa Asha, Juma alipona polepole. Walirudi kijijini pamoja wakiwa na nguvu mpya na upendo wa kina zaidi. Walifunga ndoa katika sherehe ya kifahari na kijiji kizima kilisherehekea upendo wao wa kweli. Hadithi ya Juma na Asha ni ushuhuda wa nguvu ya upendo wa kweli, upendo ambao haujali umbali au changamoto. Ni hadithi ya matumaini, uvumilivu na nguvu ya kushinda vikwazo vyote kwa pamoja. Asante kwa kutazama Hadithi za Kiswahili. Kabla hatujaondoka, hebu tukumbuke tulichojifunza leo. Tumeshuhudia hadithi ya Juma na Asha, upendo wa kweli ambao haujali umbali au changamoto. Kama umefurahia hadithi hii, tafadhali like video hii, toa maoni na usisahau kusubscribe kwa hadithi zaidi za kusisimua. Bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa kila tunapoweka hadithi mpya. Mpaka wakati mwingine, endelea kufurahia hadithi na kuwa na siku njema.